Yesu Kristo asifiwe sana, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM kutokea kule Songea, kutokea kule maeneo ya Mtwara, maeneo yote ya Lindi na maeneo yanayozunguka eneo hilo ambayo mnasikiliza Radio FM. Ninawasalimu tena sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni ndugu yenu Mchungaji Daktari Livingstone Dennis kutokea Dodoma, na hii ni asubuhi njema ambayo Bwana ametupa nafasi tena ya kuweza kusikia kutoka kwa Bwana. Naomba sasa niombe, alafu tuendelee na maneno ya Mungu ya asubuhi ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru kwamba wewe ni mwaminifu, umetuamsha salama na umetupa siku nyingine mpya. Naomba sasa Mungu kaseme na watu wako, tumie vile utakavyo, lakini wewe ujuae mahitaji ya watu hawa ambao wako katika vyombo hivi vya habari kunisikiliza, wengine wananitazama kwenye TV na wengine wanasikiliza kwenye radio. Naomba Mungu kawahudumie sawasawa na mahitaji yao asubuhi ya leo, na wengi wao baada ya kusikiliza kipindi hiki watakuwa wanaenda kazini. Basi Mungu tawaongoza katika jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Leo napenda nizungumze na wewe juu ya mtumishi wa Mungu Ibrahim, au hapo nyuma alikuwa anaitwa jina Abraham, na tazungumza juu ya vikwazo viwili vilivyomzuia Abraham kuona matokeo ya haraka ya kile ambacho Mungu alikuwa amekiahidi kwake. Mungu alikuwa amesema na Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Haya ni maneno ya ajabu ambayo tunayasoma asubuhi ya leo, kwamba mtu huyu anaitwa Abraham, Mungu aliamua kumteua na kumbariki na kumkubali. Tunaposoma habari ya Abraham, tunaweza kuona kule nyuma kwamba Abraham alikuwa ni mtoto wa mzee Tera, na Tera alizaa watoto wa kiume watatu. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Abraham, mtoto wa pili alikuwa anaitwa Nahori, na mtoto wa tatu alikuwa anaitwa Harani. Na tunaposoma habari za Abraham tunaona hii safari ya Abraham kuja Kanaani haikuanza na Abraham, lakini ilianza na Tera. Na tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11, Biblia inazungumza mstari ule wa 26, asema Tera akaishi miaka 70, akamzaa Abraham, Nahori na Harani. Mstari wa 27 anasema, Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Kaldayo. Mstari wa 29 wasema, Abraham na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abraham aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Isaka. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtwaa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe, mke wa Abraham mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanaani. Naona? Kwa hiyo tunaona safari ya Abraham ilianza na Tera, na Tera baba yao akamchukua Abraham, akamchukua Nahori, akamchukua na Harani. Angalau tunasoma kwamba huyu Harani alikufa mapema, alikufa mapema. Kwa hiyo Abraham, Tera akaondoka na hawa wawili waliobaki pamoja na mtoto wa mtoto wake anaitwa Lutu na mkwe wake anaitwa Sarai na mkwe wa Nahori. Naoni. Kwa hiyo wakaanza safari ya kuja Kanaani. Lakini maandiko yanasema wazi kwamba walipofika katika mji ambao ulikuwa unaitwa Harani, huo mji wa Harani ambao ulikuwa kabla hujaingia katika nchi ya Kanaani, huyu Tera alikufa. Naona. Na sasa Tera alipokufa, baba yake wa Abrahamu amekufa na hao wako hapo katika nchi ya Harani. Ndipo sasa Mungu anamtokea Abraham. Naona? Anamtokea Abraham. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye kulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haya ni maneno ya Mungu, na Mungu anazungumza moja kwa moja na Abraham, na Abraham anaisikia sauti ya Mungu. Lakini Biblia anasema Abraham akatoka akaenda kama Bwana alivyomwamuru, na Lutu pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Kwa hiyo nataka uone picha hii kwanza kumuhusu mtumishi wa Mungu huyu, mtu mkuu sana wa Mungu katika Biblia anaitwa Abraham, ambaye baadaye jina lake lilibadilishwa akaitwa Ibrahim. Na sasa Mungu anamtokea na Mungu anazungumza naye kama vile ambavyo inawezekana wakati mwingine Mungu ana kusudi na mpango juu ya maisha yako. Ana mpango na wewe, ana makusudi na wewe, na makusudi ya Mungu wakati mwingi huwa yanakuwa makusudi ya mtu binafsi, yaani wewe na Mungu, sio jumuiya ya watu, sio kundi la watu, sio familia yote, lakini Mungu huwa anaanza na mtu mmoja na anasema na mtu mmoja. Na inawezekana Mungu akala mpango na wewe binafsi katika maisha yako, na sasa Mungu akazungumza na wewe, na huenda anapozungumza na wewe katika wakati huu wa asubuhi ya leo, ikawa ni sauti ya Mungu. Mungu anakutaka, Mungu anakuita, na Mungu ana mpango na wewe. Ana mpango na wewe, ana mpango kukutoa mahali fulani, na anataka uwe tayari kutoka hapo ambako Mungu anataka kukutoa. Wajua Mungu anaweza kuwa na mpango kukutoa mahali pabaya ili kwamba kuingize katika mahali pazuri. Lakini unatakiwa wewe uonyeshe hiari, unatakiwa uonyeshe kwamba una utayari wa kutoka. Lazima ukubali kutoka kama Mungu alivyosema utoke. Inawezekana umekaa katika mazoea ya namna fulani katika maisha yako, mazoea katika familia, mazoea katika ukoo, mazoea katika mji, mazoea katika eneo, mazoea katika maisha yako, namna ambavyo umeishi katika maisha ya namna fulani. Lakini Mungu anataka utoke hapo, utoke kwa sababu ana mpango wa kukubariki. Mungu hawezi kukubariki kama bado utaendelea kuwa katika namna ambayo unataka uwe. Lazima ukubali kutoka. Ndio maana amesema toka wewe katika nchi yako na jamaa yako. Lazima ukubali kutoka katika mazoea yako ya ulevi, mazoea yako ya ukahaba, mazoea yako ya uzinzi, mazoea yako ya kumwabudu Mungu lakini pasipokuwa na Mungu ndani. Unaingia kanisani lakini maisha yako hayako sawa na Mungu. Mungu anataka utoke, na kusudi la Mungu kutaka kutoa si tu kwamba ufike mbinguni, kwamba moja ufike mbinguni, lakini Mungu anataka akubariki, akubariki nawe uwe baraka, na kupitia wewe jamaa yako na ndugu zako watamuona Mungu. Lakini wewe ninayezungumza na wewe hapa sasa, Mungu ana mpango na wewe, ana kusudi na wewe. Na anaposema na wewe sasa, anazungumza kupitia katika runinga hii, kupitia katika radio. Mungu ana mpango utoke hapo ulipo, katika maisha unayoishi hayo. Mungu anataka utoke. Haya maisha hayatakufanya ufanikiwe. Utabaki katika hali ya kukaa katika hali ya laana, maisha yasiyo na mafanikio, kwa sababu una maisha ambayo si sawa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Abraham, toka. Na ona ya kwamba sasa Abraham akakubali kutoka. Akatoka Abraham, akaanza safari kuelekea katika nchi ambayo hakuwahi kuijua, hakuwahi kufika, hana taarifa nayo kwa ukaribu, lakini amesikia kutoka kwa Mungu. Na Mungu anapozungumza na wewe kutoka, inawezekana haya maisha hujawahi kuyazoea, huyafahamu, lakini lazima ujue Mungu ana mpango na wewe mkamilifu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuisikia sauti ya Mungu na utoke hapo ulipo, utoke katika ulevi, utoke katika ukahaba, utoke katika uzinzi, utoke katika kuabudu miungu, utoke katika mambo ya uchawi na ushirikina, utoke katika mambo ya uganga. Uondoke hapo na umjie Bwana. Utakapoanza maisha haya mapya na katika nchi ambayo mpya kabisa hujawahi kuifikia, Mungu ameahidi kukubariki, na kwamba katika kukubariki kwake watakubariki na wewe utakuwa baraka kwa watu wengine. Watu wengine watamuona Mungu katika maisha yako na wataingia katika baraka hiyo, na dunia nzima itabarikiwa kwa ajili yako. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM, Mungu akubariki kwa sababu unasikiliza. Naomba kabisa kwamba ukubali kutoka hapo ulipo. Maisha hayo unaishi si sawa. Biblia inasema Ibrahimu akatoka akaenda kama Bwana Mungu alivyomwamuru. Sasa siku ya leo na watu wawili ambao nazungumza nao. Nazungumza na wewe ambaye hujatoka, unatakiwa kutoka. Lakini nazungumza na wewe ambaye umetoka, lakini kuna vikwazo viwili ambavyo Ibrahim vilimzuia kuona matokeo ya kubarikiwa mapema. Mungu ni mwaminifu sana katika ahadi zake. Anapotoa ahadi, Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema kwamba anasimamia ahadi yake na hakawii kutimiza ahadi yake. Maandiko hayo katika kitabu cha Petro wa pili tunasoma hizo habari. Lakini katika maeneo mengi katika Biblia, Petro wa pili Kitabu cha Petro wa pili, fungulia hapo kitabu cha Petro wa pili sura ile ya 3. Petro wa pili sura ya 3 na kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 anasema, mkijua kwamba neno hili ya kwamba katika siku ya mwisho watakuja watu na dhihaka zao, wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zenu walipolala, vitu vyote vinakaa katika hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho wasione neno hili ya kuwa zilikuweko mbingu zamani, na nchi pia ikafanyizwa katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaiangamia. Lakini mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Lakini mstari wa 8 anasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba Bwana katika siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Mstari wa 9, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote afikirie toba. Mstari wa 9 ambao ni wa muhimu sana, sababu Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Mungu alimwahidi Ibrahim ya kwamba kukubariki nitakubariki, nawe utakuwa baraka na mataifa yatabarikiwa kwa ajili yako. Sasa Mungu unapompa Yesu maisha yako na unapokubali kutoka katika hali ulionayo na ukamwendea Mungu ukapata wokovu, Mungu ana ahadi juu yako. Nimeona mimi Mungu akiahidi ahadi za ulinzi, Mungu anaahidi ahadi ya kubarikiwa, Mungu anaahidi ahadi ya kukutia nguvu, Mungu anaahidi ahadi ya kukuponya. Ana ahadi nyingi. Ibrahimu anaahidiwa hapa, anasema ya kwamba nitakubariki nawe utakuwa baraka, naona, na kulikuza jina lako. Mungu alimwahidi. Kwa hiyo wewe ambaye umeamua kumfuata Yesu, umeamua kuokoka, umeamua kutoka kama Mungu alivyosema utoke. Sasa kuna vikwazo viwili vya kujifunza ambavyo vilichelewesha ahadi ya Mungu isitimie haraka kwa Ibrahimu. Unaona? Na wewe unaweza kuwa umeokoka na unaendelea katika wokovu, halafu ukaona kana kwamba Mungu anakawia, anachelewa katika yale ambayo Mungu amekuahidi. Mungu ameahidi ya kwamba atakuponya, Mungu ameahidi kwamba atakupa afya, Mungu ameahidi kwamba atakulinda, Mungu ameahidi kwamba atakupigania. Sijajua Mungu amesema nawe nini, lakini katika yote, juu ya yote, Mungu hakawii, maandiko yanasema, kutimiza ahadi yake. Lakini kuna vikwazo viwili ambavyo vilimzuia Ibrahimu kupokea baraka haraka. Na hivi vikwazo ni vya muhimu sana kuvifahamu, kwa sababu vinaweza kuwa ndio vikwazo ambavyo vinasababisha maisha yako usione matokeo ya yale ambayo Mungu ameahidi katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo Ibrahimu lilimzuia ni Lutu. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa 14 mpaka wa 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 mpaka wa 18. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho sasa macho yako utazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na upande wa kusini na upande wa mashariki na upande wa magharibi, Maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama vumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako utahesabika. Ondoka utembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kitu cha kwanza hapa ambacho kikwazo cha kwanza kilikuwa ni Lutu. Sasa kumbuka kwamba Lutu alikuwa ni mtoto wa mdogo wake na Abraham. Lutu alikuwa ni mtoto wa mdogo wake na Abraham, na walisafiri pamoja na baba yake mpaka kuja katika nchi ya Harani. Na alipofika Harani, Mungu akazungumza na Ibrahimu yeye kwamba yeye atoke katikati ya jamaa yake na ndugu zake na aende katika nchi atakayomuonyesha. Ibrahimu aliambiwa atoke yeye, lakini Ibrahimu alimchukua Lutu kinyume na vile ambavyo Mungu alimwagiza Abrahamu. Na kwa sababu Lutu alikuwa mtoto wa ndugu yake, basi damu nzito kuliko maji. Kwa hiyo akaona tu ambebe hivyo hivyo, ingalau Mungu hajasema, lakini sababu ni mtoto wa ndugu yake akaamua kumchukua. Sasa Lutu alikuwa kikwazo. Kwa nini alikuwa kikwazo? Ukisoma maandiko wazi wazi yanaonyesha kwamba Lutu alikuwa hana Mungu ndani yake. Alikuwa na maisha yasiyo sahihi. Na tunaweza kuona mifano kadhaa kumhusu Lutu. Kwanza kabisa, Lutu alisababisha ugomvi kati yake na ndugu yake. Yaani yeye Lutu mtoto wa ndugu yake anagombana na baba yake mkubwa. Waligombana kwa habari ya wachungaji wao. Mashtaka yanakuja, Lutu anasimama kinyume na baba yake mkubwa. Kukatokea magomvi. Na ufahamu kwamba watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana. Sasa huyu aliamua tu kumtembea naye kwa sababu alikuwa ni ndugu yake, akaamua kusafiri naye. Sasa unaanza kuona hapo katikati hawaelewani, kunakuwa na ugomvi wa kila mara, kunatokea matatizo kila mara. Unapokuwa na mtu ambaye yeye hana Mungu na wewe una Mungu, mnaenda pamoja, hamwezi kwenda pamoja kila mara, hamtatofautiana. Sasa Lutu alikuwa, Ibrahimu amemchukua Lutu, wanaenda naye, wamesafiri naye, lakini Lutu hana Mungu ndani. Maisha yake ni maisha ambayo hayako sawa. Kwa hicho ni kiashiria kimoja, lakini kiashiria kingine kinachoonyesha kwamba Lutu hakuwa na Mungu ndani ni pale ambako alipoambiwa sasa chagua pa kwenda. Maandiko yasema akaamua kwenda Sodoma. Akaamua kwenda Sodoma na maeneo yote ya Gomora kule, maeneo ambayo yalikuwa na watu wachafu, watu wenye dhambi, walikuwa watu wabakaji, walikuwa watu wenye ndoa ya jinsia moja. Huko mambo yote yanayosikika sasa hivi ya usagaji, ya mambo ya nini, mambo yote machafu yanayozungumzwa sasa hivi, ninaona chimbuka ni kama yalianzia Gomora na Sodoma. Huko ndio kulikuwa na uchafu wa hali ya juu. Lakini Lutu alikwenda huko akasogeza hema yake mpaka akaingia Sodoma. Unaona? Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba Lutu hakujali sana maisha yake ya kiutakatifu, maisha yake ya kiroho, kwa sababu hakuwa na Mungu ndani. Kama angelikuwa na Mungu angeona kwamba hakufaa kuendelea kukaa katika nchi ambayo ina watu wenye wachafu, watu wabaya, watu wenye dhambi. Yeye akajiingiza hapo katikati. Unaona? Lakini kiashiria kingine ambacho kinaonyesha maisha ya Lutu hayakuwa sawa ni pale ambako malaika wale watatu walipokuja Sodoma, kuja kuiangamiza Sodoma.
Na kwa sababu tu ya kilio cha Ibrahimu, maombi ya Ibrahimu ndio alimfanya wale malaika waende kwa Lutu. Maana Ibrahimu alikuwa anamlilia mno Lutu, moyo wake ulikuwa unamtamani Lutu. Na Mungu kwa sababu aliona Ibrahimu alimemchagua ni mtumishi wake, basi ikabidi wale malaika waende kwa Lutu. Lakini unaona kilichotokea wakati wale watu wa mji ule walipotaka kuwabaka hawa malaika na Lutu amewaficha ndani, wale watu wakasema tutabomoa nyumba. Maandiko yanasema akatokeza Lutu akawadai kwamba mimi niwaacheni wageni wangu, lakini wapeni binti zangu mwafanye mnavyotaka. Malaika alikuwa tayari kutoa watoto wake wa kike wabakwe na waharibiwe na wafanyiwe vitendo vibaya na wale watu, kama hakuona mzigo wa jambo hilo. Hichi ni kiashiria kingine. Lakini kiashiria kingine kinachoonyesha Lutu hakuwa sahihi ni pale ambapo walipoambiwa kwamba basi waanze kuondoka, waondoke katika ule mji, wakimbie kwa sababu Mungu anakwenda kuangamiza mji. Na Lutu alikuwa bado anakawia kawia, lakini mwisho wake wale malaika wakaamua kumkamata Lutu, kumkamata na mke wake Lutu, kumkamata na watoto wake wa kike. Sasa akaanza kukimbiza kwa akipeleka kule kwamba kimbieni. Lakini tunaona Lutu kwamba mke wake akageuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Lakini tunaona Lutu kule alikokimbilia pia alifanya zinaa, alianguka na watoto wake akiwa amelewa pombe. Kwa hivyo viashiria vyote vinaonyesha kwamba Lutu alikuwa kikwazo katika maisha ya Ibrahimu. Sasa Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako sasa utazame kutoka juu, upande wa mashariki na upande wa magharibi, upande wa kusini na upande wa mashariki na magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kwa hiyo tunaona Lutu alichelewesha haya maono, alichelewesha maono ya Ibrahimu, alichelewesha baraka za Ibrahimu. Alipotoka Lutu, Mungu tena anamtokea Ibrahimu na kumwonyesha nchi ambayo ataimiliki. Naona sasa wewe hapo ndugu yangu unaweza kuwa umeamua, lakini kuna vitu fulani ambavyo bado umevishikilia. Unaweza kuviona kama kwako ni vya thamani, lakini vitu hivyo vikawa vikikwazo kwako kwa kutokuona baraka za Mungu mapema. Wengine wameshikilia mambo fulani yanayohusu maisha yao, labda wamezoea jambo fulani, amezoea namna fulani, amezoea maisha ya namna fulani, halafu ameyashikilia hayo mambo. Hayo mambo yalikuwa kikwazo kwako cha kuona baraka za Mungu. Hakikisha kwamba unaachana hivyo vitu, hata kama umevipenda kiasi gani, lakini vinaweza kuwa kikwazo. Vingine vinaweza kuonekana kama vitu vizuri tu katika macho, lakini vikawa kikwazo katika mambo ya Mungu, vikawa kikwazo. Kwa hiyo mchana wa leo, asubuhi ya leo, nakusihi mtumishi wa Mungu, usicheleweshe muda wako wa kupokea baraka za Mungu kwa sababu ya kushikilia vitu ambavyo wewe mwenyewe unajua kabisa Mungu hapendi hivyo vitu, hapendi hayo maisha unayoishi, hapendi hivyo vitu ulivyovishikilia. Inawezekana wakati mwingine hutoi zaka, umeng'ang'ania tu na hiyo pesa, ile imezuia baraka za Mungu ambazo Mungu anataka kukutendea. Mungu aseme na moyo wako katika jambo hili ili baraka za Mungu zianze. Jambo lingine la pili ambalo lilizuia, lilikuwa kizuizi kwa Ibrahimu, ilikuwa ni hema. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 4, Biblia inasema, nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Hema ina maana ya kwamba ni hali inayokuzunguka.
Maisha yanayokuzunguka, hali inayokuzunguka, inawezekana hali inayokuzunguka ikawa ni hali ya umaskini, au ikawa ni hali ya kupungukiwa, au ikawa ni hali ya kutokuwa na chochote. Iliyo ni mfano wa hema, kwamba umezungukwa na hali fulani, umezungukwa na maisha ya aina fulani. Sasa haya yakawa kikwazo cha kuona yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Mungu akamwambia Ibrahimu, toka nje ya hiyo hema, angalia juu, angalia nyota, angalia nyota, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahimu alipotoka nje akaona nyota, na akaona kule nyota, inawezekana yale maono, akaona kana kwamba watoto wanapiga kelele kule juu, kana zile nyota zote zimegeuka kama watoto. Kwa hiyo Ibrahimu akamwamini Mungu, lakini alifungwa na hema, na ile hema ikamuonyesha kwamba wewe hapa ulipo ni mzee, na Sara ni mzee, na hamna mtoto, na ndani ya nyumba yenu ni huyu tu ambaye ni kijana ambaye amezaliwa katika familia yenu kama mtumishi. Sasa ndiye atakayerithi. Macho yake yaliishia hapo. Na unajua kwa sababu hiyo ilimfanya hata Ibrahimu kuanguka kwenye dhambi ya kuoa mke wa pili. Naona kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaona hapo ndani kuna Eliezeri, anamuona Sara ambaye hazai, anajiona yeye mzee, lakini hakuona zaidi ya hapo kwamba Mungu anaweza kufanya hata zaidi ya hapo. Ndugu yangu, ondoka kwenye mawazo ya hali ulio nayo na maisha unayoishi sasa. Mtazame Mungu asiyeshindwa na chochote, kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya. Macho yako yatazame juu, angalia Mungu, Mungu atakufanikisha. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Unapoenda kazini, unapoenda kwenye shughuli zako, nataka uende ukijua kwamba Mungu ana mpango na wewe, ana kusudi na wewe. Mungu akubariki sana. Naomba tuombe. Baba Mungu wa mbingu na dunia, bariki ndugu yangu huyu ananisikiliza na wewe unanitazama, na haya ambaye ameyasikia yakawa sababisho la yeye kuyaona matokeo katika maisha yake. Na Mungu na mpango hata wa huyu ambaye alikuwa bado hajatoka, sasa atoke, halafu akutane na wewe. Na huyu ambaye ametoka lakini kuna vizuizi, vikwazo hapo katikati, aachane na vikwazo hivyo ili azione baraka za Mungu katika maisha yake. Na waacha mikononi mwako sasa katika jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki, nikutakie mchana mwema. Bye bye.